Rigoma FC iliinyuka Getacho FC bao 1-0 katika uwanja wa shule ya msingi ya Ikonge na kunyakua kombe la mchuano wa Nyamira Super 8. Mshambulizi Nathan Mayani alipachika kimiani goli la pekee na la ushindi na kuipa Rigoma kombe na shilingi 50,000. Getacho ilienda nyumbani na 30,000 kwa kumaliza ya pili, huku Ikonge Township ikituzwa shilingi 20,000 kwa kuambulia nafasi ya tatu. Ikonge Township ilikuwa imeishinda Katakata FC mabao 3-2 kupitia mikwaju ya matuta baada ya sare bao 1 ndani ya muda wa kawaida. Na ni kwamba mchuano huu unadhaminiwa na Hussein Mohamed kupitia kwa kampuni ya Extreme Sports.
Us coming to Nyamira and coming to support football in Nyamira is a milestone, because we believe that there's a lot of talent here in Kisiland, and the only thing that needs to be done is to try and tap that talent.
We had a record of 38 teams drawn for the county leagues and sub-county leagues, all teams in the county league and a few from sub-county leagues. We started these games on 3rd of December. We played all through. We have experienced for the first time what we call devolution in sports, bringing sports to the grassroots. And this has been enabled by our very good partner, our friend, the Extreme Sports, led by the CEO, Mr. Hussein Mohammed.